Bana, stori za michezo wanapewa wanamichezo na si wanamichezo tu, wanapewa wanamichezo ambao wanajua kuzungumzia michezo. Baada ya kutazama dakika 90 kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Fountain Gate, Simba akalazimishwa sare ya bao 1-1. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Ladack Chasambi ni miongoni mwa watu ambao wamewapa watu headline nyingi mno mjini hapa, na leo tukaona isiwe kesi, wacha tumtafute Hans Rafael aweze kutuambia kinaga ubaga nini hasa ambacho yeye alikishuhudia kwenye zile dakika 90. Ladack Chasambi ni kweli anastahili kuwa mbuzi wa kafara, lakini vipi kuhusiana na matukio kadha wa kadha ambayo yanatafsirika kama matukio tata? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilele matangazo yetu dadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Niko naye hapa Hans Rafael. Mambo vipi bro?
Shwari, inakuwaje?
Safi, kwa vizuri kama kawaida ndugu yangu.
Kama kawa. Ya, niambia.
Bana, kilichotuleta hapa Clown FM leo kuja kuzungumza na wewe juu ya mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yamekuwa mengi, Simba kama amefungwa, kumbe Simba amepata sare.
Ya.
Hebu tuanzie kwanza kwenye mchezo kwa ujumla. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Nini hasa ambacho Fountain Gate walikiongeza tofauti na mchezo wa kwanza ambao walikubali kipigo cha mabao 4? Alafu tutatazama haya matokeo ya mchezo na athari ya Chasambi moja kwa moja.
Mechi nzuri ambayo ilikuwa na matukio kibao.
Okay.
Naheshimu sana approach ya Fountain Gate, commitment ya wachezaji.
Ndio.
Plan ilikuwepo pale.
Okay.
Wameanza kudefend kwenye 4-4-2 mid block, baadaye wamedefend kwenye 5-4-1 low block.
Yes.
Kipa wao Nobo alikuwa na game nzuri sana. Walinzi wao wakati walidefend vizuri sana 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 mipira ya juu,
Very sure. Very sure.
lakini walinzi wao wa pembeni walifanya kazi nzuri sana kuzuia some crosses zisilete madhara.
Yes.
Viungo wao wakina Kulandana walitoka vizuri nyuma kupiga pasi fupi fupi.
Yeah.
Lakini bahati pia ilichangia kuwapa matokeo. Kwa sababu gani? Football unahitaji quality ya wachezaji, unahitaji quality ya benchi la ufundi, unahitaji commitment ya wachezaji, unahitaji intensity kubwa zaidi, unahitaji bahati.
Yes. Ndio. Okay.
Simba wamefanya kila liwezekanalo jana kupata alama tatu, lakini walikosa bahati.
Yes.
Matukio mengi, Mpanzu amegongesha mwamba mara mbili, Chasambi amekosa nafasi, au amekosa nafasi, Ateba amekosa nafasi ukiachana na ile aliyofunga, lakini bado Ateba na nao wameenda kugongana ile chance ya mwisho ambayo ilikuwa created na Mpanzu.
Yeah.
Kwa hiyo bahati haikuwa upande wa Simba. Sometimes kuna matokeo yanatokea, unanyoosha mikono unasema haikupangwa.
Yeah.
Yeah.
Bana, hizo ni dakika 90 umetupa kwa ufupi sana mambo yalivyopata kuwa, namna ambavyo matukio yalikuwa ya kimchezo zaidi. Lakini pia kuna matukio ambayo yamezua maswali mengi sana, na miongoni mwa matukio hayo ni tukio la kijana Ladack Chasambi kutoka Morogoro Mjikasoro Bahari. Kwanza moja kwa moja, nani anastahili lawama, Chasambi mwenyewe ama Kamara kwenye ule mchezo ambapo likapelekea ule goli?
Chasambi alikuwa na option kuu mbili.
Yes.
Option ya kwanza ilikuwa ni kutani pale pale kwenda mbele, kwa sababu he is a winger, ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kwenye maeneo finyu, angeweza kutani akasogea mbele.
Ndio. Yeah.
Lakini kupiga back pass sio dhambi, kwa sababu kuna rundo la wachezaji wanne walikuwa wanamzunguka, wamecut zile passing option. Angeweza kupiga back pass lakini isilenge lango.
Okay.
Ni back pass ambao kama mpira unamshinda Kamara unaenda kutoka nje. Sio kama unanielewa.
Vizuri sana.
Lakini ukitazama back pass yake ilikuwa ni in swing, ni mpira ambao unaenda golini. Ndio maana Kamara amekosa ule mpira, umeenda kuzama moja kwa moja langoni.
Ndio.
Kwa hiyo kosa lake sio kupiga back pass, kosa lake ni kwa nini amepiga back pass ambayo inalenga lango. Lakini Chasambi ni kijana mdogo, amekosea kwa sababu sina uhakika kama amewahi kukutana na situation kama ile.
Yeah.
Ukubwa wa Simba, wingi wa mashabiki, Simba imedondosha alama, lazima ni issue ambao wataiongelea. Na nchi yangu naijua vizuri, mashabiki nawajua vizuri.
Yes.
Wamesahau kama Chasambi alikuwa na game nzuri kabla lile tukio, wamesahau Chasambi kama aliassist.
Ndio.
Lawama ni kwa nini Chasambi anajifunga. Huyu Chasambi anatumika kwa sababu kuna kumbukumbu za maneno yake kwenda kwa Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli.
Kwa hiyo nchi yangu naijua, lakini kijana mpumzisheni kijana, mpumzisheni Chasambi.
Ndio. Ndio.
Mwacheni kijana akue, ni mchezaji mzuri.
Okay.
Mkimkataa Chasambi, Yanga watamchukua, na Yanga wakimchukua Simba atakuwa amepoteza mchezaji mzuri.
Yes. Atawasaidia. Very sure. Yaani hasi, bana, kwa sababu umesema tumpumzishe Ladack Chasambi na mimi huyu ni ndugu yangu.
Kutoka Morogoro mji kasoro bahari, wacha nipumzishe na mimi ili tusimpe pressure kubwa sana.
Ya mpumzisheni Chasambi ya.
Tutazame tu matukio matatu kwa uchache ambayo yalitokea kama vile yalileta pia sintofahamu. Tukio la kwanza kabisa ni goli la wekundu wa Msimbazi Simba, faulo yenyewe jinsi ilivyoanzishwa na Simba iliyopata goli. Kwako imekaaje hii?
Ni wizi.
Ala, kwa maana ya kwamba
Ni wizi tu ulifanyika pale. Sheria namba 12 inataka faulo ipigwe sehemu ambapo imefanyika.
Yes,
Chasambi aliangushwa eneo A,
ndio
badondoka chini, beki wa Fountain akaupiga mpira akausogeza eneo B.
eneo B,
Simba wakaenda kurestart eneo B badala ya eneo A ambapo faulo imefanyika.
eneo okay.
Sheria namba 12 ya upigaji wa direct free kick tayari imekiukwa.
Okay.
Mwamuzi alizingua pale. Ndio maana nimekwambia ni wizi.
Na hai kwako, mtazamo wako, mawazo yako halikustahili kwa goli.
Kwa sababu lina makosa ndio.
Kwa hiyo halikustahili.
Mwamuzi alitakiwa kuamuru faulo ipigwe sehemu ambapo imefanyika.
Yes. Tukio limefanyika
Sio faulo imefanyika eneo A, faulo inaenda kupigwa eneo B.
eneo B.
Mashabiki wengi wa mpira hawapendi kusikia ukweli, ila kwa mujibu wa sheria huo ndo ukweli.
Yes. Ukweli.
Chukua, kataa.
Bana, chukua kataa, halikustahili kuwa goli. Goli la wekundu wa Msimbazi Simba. Twende kwenye tukio la pili kabla tujamalizia tukio la tatu na la mwisho. Kadi nyekundu iliyotoka kwa John Noble nayo ilistahili?
Pale alikuwa sahihi.
Okay.
Noble tunasema time wasting.
Okay.
Alipata yellow ya kwanza ukingoni mwa kipindi cha kwanza baada ya kupoteza muda kwa mara kadhaa.
Ndio. Yes.
Amekuja kupata kadi ya pili ukingoni mwa kipindi cha pili baada pia ya kufanya matukio ya kupoteza muda.
Okay.
So kwangu mimi kwenye ile tukio alikuwa sahihi.
Tukio la tatu na la mwisho ni dakika zile 9 ambazo zimeongezwa lakini zikachezwa kama dakika 13 hivi. Hii nayo imekaaje? Kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo watu wanayazungumza sana sana sana. Inakuwaje refari hata kama kadi nyekundu ilipoza mchezo lakini hakustahili kufanya hivi? Mbona kama alikuwa anaipendelea timu fulani fulani hivi?
Kwa nilichokiona mimi ni kwamba mwamuzi aliongeza dakika 9.
Ndio.
Kwenye zile dakika 9 kuna tukio lilitokea ambalo pia lilichukua dakika.
Lilichukua muda so dakta.
Tukio lenyewe ni la red card ya golikipa.
Yes. Very sure.
Tukio limetokea dakika 93.
Ndio.
Kipa katoka uwanjani dakika 95. Ina maana lile tukio lilipoteza dakika 2.
Dakika 2.
Kiuhalisia mwamuzi alitakiwa kufidia hizo dakika 2 zilizopotea.
Ndio.
Kwa hiyo badala ya mechi kuisha dakika 99, ilibidi mechi iende mpaka dakika 101.
Yes.
Mechi imeenda mpaka dakika 103.
Na tatu, yes.
Actually 104.
Na nne, yeah.
Ina maana mwamuzi alichezesha dakika 9 alizoongeza, akafidia dakika 2, bado akaongeza dakika 3 za kwake tena nyingine ambazo hazijulikani zimetoka wapi.
Yes. Okay.
Ni kama mwamuzi alikuwa na maelekezo, yaani kuna kitu alikuwa anakitaka afu akitokee.
Hakijatokea.
Kwa hiyo kwangu mimi poor performance, poor mwamuzi.
Bwana Rafa, mimi nakushukuru sana lakini nataka performance ya mwamuzi tunazigawa kwa 100%, hili ndio tunamalizia. Unazigawa, unampa asilimia ngapi kwa alichokifanya kwenye zile 100%?
4 chini ya 10.
4?
4 chini ya 10.
Manake kama kwenye 100% na 40 chini ya 100.
Ana 40 chini ya 100 ya.
Muone huruma ujue. Ndogo sana.
Huruma wakati ye karibu.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Sawa, Nasri Hans Rafael amezungumza hapo mengi na mazuri, ni pacha yake na Nasri Alfani, na ndio maana kuna nyakati majina yao huwa tunayachanganya kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, pongezi kwa wewe ambao ulikuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo ya Didi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yote. Endelea kufurahia matangazo haya pasiyokuwa na shida wala shaka yote. Tukutane tena muda na wakati mwingine, tusha kusema waila lika maasalam.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana saundi ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, Bila kusahau Photo Magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.